Huku wapi mume wangu huku?
Hapo si kuleta okay, nani mazingira?
Mm?
Kule mazingira sima kuja kuangalia nani kiwanja.
Eh?
Eh, huku kote huku. Ukiangalia hata huku tulikotoka mpaka kule hivi mpaka pale barabarani pale. Kwa huko ndo nikonunua. Hapa nakuja kujenga ghorofa mbili. Zinatosha sana.
Ghorofa mbili. Ghorofa mbili unajenga huku msituni?
Ah.
Hivi Frank, wewe una akili timamu kweli wewe? Frank, huku si wanaishi wanyama huku. Huku porini huku unakuja tunanunua kiwanja huku. Tunaishi peke yetu. Hebu tazama kunavotisha. Tazama huko kote. Hebu angalia limsitu kote kule, limsitu kote. Hakuonekani hata nyuma kunasikika ndege tu. Ah, mi Frank hapana bana. Ah ah. Kwa nini usinunue basi hata kama ni hicho kiwanja kweli unataka mkeo nifurahi? Si ungenunua hata huko mjini huko, angalau kuna majirani. Sasa huku tunamuona nani huku jamani Frank huku? Ah, mi baby huku mimi siwezi bwana.
Nisikilize basi.
Mimi mume wangu huku ah ah. Kunatisha kwa kiukweli, mimi siwezi kukaa huku mume wangu hapa.
Umeangalia pale kwa mama pale?
Ndio.
Pale kwa mama kulikuwa kuna kichaka. Unajua kichaka?
Eh?
Msitu mkubwa, yani mkubwa, nakwambia mimi mwenyewe nilikuwa naogopa. Lakini angalia sasa hivi mama pale yani pamekuwa pazuri.
Ah. Frank hapo umenipiga.
Ah. Sasa mke wangu jamani, mbona upendi kunielewa?
Hamna bana. Na hili swala nalifikisha kwa mama kabisa, yaani mapema tu, wala sichelewi. Frank kanipeleke tena niambia kanunua kiwanja msituni huko mama, kuna sikika ndege tu, mimi siwezi kukaa huko.
Yaani mbona mwanamke una shida gani jamani?
Ah.
Vitu vingine tuamue sisi, vitu vingine inabidi tuamue mimi na wewe.
Sikuelewi mume wangu.
Sio mpaka mama mama mama.
Sawa, sawa. Lakini mbona vitu vyako unaniforce na kusikiliza Frank? Basi nisikilize na mimi. Mimi shida yangu basi mtoto. Wewe nataka tuje kujenga huko polini. Na mimi basi nataka huyo mtoto. Mtoto unanipatia unipatie?